Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumerejea tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo tumekuja na mada nzuri, darasa nzuri sana nalosema zijue faida tano za mwenye kusoma aya kubwa kuliko zote ndani ya Qur'ani. Zijue faida tano anazopata mwenye kusoma aya hii kubwa kuliko zote ndani ya Qur'ani. Hii ndio mada yetu ya leo na ndio title yetu ya leo. Kwa hiyo ni vyema ukaisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani kuna faida kubwa utakwenda kuipata siku ya leo biidhnillahi taala, kwa kila atakayesikiliza na kufuatilia mpaka mwisho darasa hili. Na niwaombe wale ndugu zangu ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawajasubscribe, basi wasubscribe ili mradi waweze kupata faida kubwa kwa darasa na mada mbalimbali ambazo tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Leo biidhnillahi taala tunakwenda kuiangalia aya moja ambayo ndio kubwa kuliko zote zilizomo ndani ya Qur'ani, na tunakwenda kuzieleza faida tano anazopata mtu ambaye mwenye kusoma aya hiyo. Faida zake ziko nyingi sana, lakini mimi leo nimekuchagulia faida tano ambazo hizi anazipata mtu ambaye mwenye kuisoma hii aya ambayo leo tunakwenda kuieleza na tunakwenda kuitaja hapa muda si mrefu biidhnillahi taala. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kitabu ambacho la raiba fihi, kwamba hakina shaka ndani yake, na hudan lilmuttaqin, kwamba ni mwongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ina faida nyingi sana. Qur'an ndani yake kuna dua, Qur'an ndani yake kuna maamrisho, Qur'an ndani yake kuna makatazo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Qur'ani kama utakaa utatulia, ukakaa ukatulia, ukaacha haraka, kuna siri nyingi sana zinapatikana ndani ya Qur'an. Lakini hii mpaka mtu ukae utulie. Asa leo sitaki nikupeleke kote huko. Leo nataka nikupe faida tano kwa mwenye mtu mwenye kusoma aya hii, na hii ni Ayatul Kursi. Hii ndo aya kubwa kuliko zote ndani ya Qur'an, hii Kursi. Faida ya kwanza, kama tulivyoeleza kwamba hii ndo aya kubwa kuliko zote ndani ya Qur'an. Man qaraa dubura kulla salati maktuba, aya hii kwa kila mwenye kusoma au mwenye kusoma aya hii kwa kila mwisho wa swala ya faradhi. Ina maana mtu kaswali swala faradhi, baada ya kutoa salamu, baada ya kusema yale maneno kwamba Allahumma anta salam wa minka salam tabaraka dhal jalali wal ikram, kisha baada hapo akaisoma aya hii, basi wallahi kitakachomzuia yeye kwenda peponi ni kifo tu. Narudia, kwa mtu ambaye faida ya kwanza aya hii mwenye kuisoma kila mwishoni mwa swala, bi maana ameswali ya dhuhuri au ameswali asri, swala yote faradhi, alafu mwishoni akasoma Ayatul Kursi na ikawa ndo desturi yake, basi mtu huyu kitakachomzuia yeye kuingia peponi ni kifo tu. Hii ni faida ya kwanza inayopatikana kwa mwenye kusoma Ayatul Kursi. Na tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu, tunaposwali misikitini, tunaposwali katika swala zetu mbalimbali, baada ya kutoa salamu pale, salamu ya kulia na salamu ya kushoto, basi tuseme ile Allahumma anta salamu wa minka salamu tabaraka ya dhal jalali wal ikram. Kisha baada hapo kwanza unaanza astaghfirullah astaghfirullah mara tatu, Allahumma anta salamu wa minka salam. Kisha baada hapo isome Ayatul Kursi. Jitahidi sana kila mwisho wa swala kuisoma aya hii. Mtume anasema mwenye kusoma aya hii basi kitakachomzuia yeye kuingia peponi ni kifo. Shekhe, hii ni faida ya kwanza kwa mwenye kusoma hiyo Ayatul Kursi. Faida ya pili, Mtume anasema man qaraaha indama yahwi ila firashihi, yeyote mwenye kusoma aya hii wakati anakwenda kulala kwenye kitanda chake, lam yaqrabuhu shaitan, mtu huyu hatokaribiwa na shaitani. Bi maana ndugu yangu Muislamu, wakati wa kwenda kulala, baada ya kusoma adhkari, dua mbalimbali au zile sura mbalimbali, lakini usilale, jitahidi sana soma Ayatul Kursi. Ukisoma hii kwa maelezo yake Mtume wetu Muhammad kwamba shaitani hakukaribii, shaitani hakusogelei kwa mtu mwenye kuisoma hii Ayatul Kursi. Siku moja Abu Huraira alikuwa analinda Baitul Mali. Usiku kuna kizee kimekuja kutaka kuiba Baitul Mali, kamkamata akamwambia, bwana, mimi ni mtu mzima na njaa na ziki na nini. Akamwachia siku ya kwanza. Siku ya pili akamjia tena katika hali ile ile, akataka kumpiga, akamwachia, akaomba radhi, akamwachia. Mara ya tatu akarejea tena, akamwambia, bwana, nina njaa bwana, mtu mzima. Akamlalamikia sana, lakini Abu Huraira akamsukuma sukuma sana, akamwambia, usinipige bwana, kuna jambo nataka nikufundishe leo. Jambo gani? Akamwambia, jitahidi sana kusoma Ayatul Kursi. Anasema hii ukisoma sheitani hakukaribii. Basi asubuhi yake ameenda kwa Mtume Muhammad, kumbe Mtume habari zote zile anazo. Mtume ndio wa kwanza kuanza kumweleza Abu Huraira, bwana, na mwezi wako jana nimemwachia bwana. Akashangaa kwamba hizi habari mpaka Mtume anazijua. Akamuuliza, unamfahamu yule aliyekuwa anakuchezea nani? Akasema simfahamu. Akamuuliza yule sheitani Ibilisi alikuwa anakuchezea chezea. Akasema lakini kuna maneno kanieleza kwamba kuhusu Ayatul Kursi kwamba hii nikisoma shetani hawezi kunikaribia. Mtume akasema yule bwana ana desturi ya kusema uongo, lakini kwa hili amesema kweli. Hapa Mtume anasema katika faida pili, yoyote mwenye kuisoma aya hii wakati wa kulala, wakati anapanda kitandani kwake kwenda kulala, basi shaitani hakukaribii. Na hapa ni wahusie wote wale ambao wanaota ndoto mbaya usiku, mara kimbizwa, mara useme kata kichwa, jitahidini sana kuisoma hii Ayatul Kursi. Hii ni faida ya pili katika zile faida tano ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Faida ya tatu, man qaraaha inda khuruji min albaiti, mwenye kuisoma hii Ayatul Kursi wakati anatoka nyumbani kwake, lam yusibuhu shaitana, mtu huyo hatopatwa na miguso ya kishaitani, hatochezewa na shaitani, kwa mwenye kusoma wakati anatoka nyumbani kwake. Kwa hiyo jitahidi wakati unaondoka nyumbani ukaipiga hii Ayatul Kursi. Yaani ukiisoma yote umalize dakika mbili, shamaliza tayari. Utakuwa unaisoma Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, mpaka mwisho wa hiyo aya. Hiyo faida ya tatu katika hii Ayatu al-Kursi. Faida ya nne, Mtume anasema man qaraaha 10 marati fi kulli yaumi, mwenye kuisoma hii Ayatul Kursi mara 10 kwa kila siku, basi Mwenyezi Mungu atamruzuku mtu huyo katika njia, katika hali ambayo mwenyewe wala hutegemei. Allah atakupa riziki kwa njia ambazo mwenyewe wala hutegemei. Lakini jambo la pili, utaondolewa hasadi na vile vile utaepusha na shaitani kwa mtu mwenye kusoma mara 10 aya hii kila siku, basi hayo atakuwa anayapata. Lakini yule ambaye atakuwa anasoma hii Kursi nyumbani kwake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo atamwekea ulinzi katika nyumba yake, atailinda, ataikinga nyumba yake kutokana na shari zote. Mwenyezi Mungu ataziepusha katika nyumba yako kwa faida kwa mtu ambaye anaisoma Ayat ya Kursi katika nyumba yake. Kwa hiyo hizi ni faida tano leo nimekuletea. Ziko faida nyingi sana, lakini leo nimekuelezea faida tano. Inshallah zichukue hizi faida tano, nenda kazitumie na nenda kazifanyie kazi, utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana kupitia aya hizi tano ambazo leo tumezieleza, kupitia faida hizi tano zilizomo katika aya hii kubwa kuliko zote ndani ya Qur'ani, ambaye ni Ayatu al-Kursi. Nikuombe mpenzi wa Msimbu Online TV, usiache kusubscribe channel yetu na usiache kulike hapo darasa zetu inshallah, na kama una swali lolote basi unaweza ukaacha comment yako hapo chini, tutakwenda kuijibu biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkari na dua biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.